Wakazi wa eneo la Tulwobmoi, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, wanalalamikia unyakuaji wa ekari 16 za umma na watu binafsi. Wakiandamana kwenye kipande hicho cha ardhi, wakazi hao waliomba serikali kuingilia kati na kuona kwamba ardhi hiyo imerejeshwa kwa umiliki wa wakazi. Kulingana nao, kipande hicho cha ardhi kinahifadhi kanisa pamoja na shule za msingi na sekondari za AIC Tulwobmoi. Kuligawiwa kwao ama kiligawa kwao na aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi mwanzoni mwa mwaka wa 2000. Kwa sasa wakazi hao wameandika barua kwa vyombo vya uchunguzi, Wizara ya Elimu na Ardhi pamoja na wadhamini wa AIC wakitaka majibu ni kwa nini ardhi hiyo iliuzwa watu ama iliuziwa watu binafsi.
Juzi ama wiki ama miezi iliyopita tulipata ripoti kwamba kuna watu already wako na title ya hii shamba yetu ya shule ambayo tulipewa na Rosafi na Mzee Moi. So si nduru yetu ni kwamba sisi wazazi ya Tulwobmoi tutaenda wapi na watoto wetu?
I was asking Access Bank, how did you manage, how did you give out loan in a place, in a title with a church and a school? Actually the church, because hii Access wamechukua kutoka ile iko na church number 114. How did they manage? Why did they give out a loan to a land which is already occupied by an institution? Wakasema ni labda ni briefcase valuers ndio walikuja, waliandika tu huko Nairobi, hawakuja ground, wakapeana loan huko. Hata huyo IFC hakukuja ground kwa sababu angeona the whole building ya primary school.
Naam, na wafanya biashara wa mifugo haswa.